Tulikuwa tunazungumzia ahadi ambazo zipo kwenye Agano Jipya. Kila agano lina ahadi zake ambazo unaweza kuzisimamia. Tukaona kwamba ndio maana na waliokuwepo kwenye Agano la Kale walikuwa wanamkumbusha Mungu, ulikumbuke agano ulilofanya na baba zetu. Na mara nyingine na Mungu mwenyewe alikuwa anasema anakuwa mwaminifu kwa agano ambalo amelifanya na baba zao. Walikuwa hata wakikosea, mara nyingine ananukuu Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba kuna kitu aliahidi kwa wale. Kwa hiyo ni Mungu anayetimiza maagano. Haleluya. Ni Mungu ambaye anatimiza maagano. Sasa Agano Jipya halikuja tupu, na lenyewe lilikuja lina ahadi ambazo unaweza kuzisimamia. Tuliongelea 1 mpaka 5, tumefika ahadi ya 6. Kwa wale ambao mnaendelea na notes zenu, kwa wale ambao hamkuwepo asubuhi, session ya asubuhi ilirekodiwa. Sasa katika namna moja au nyingine unaweza ukapata audio kwa wale waliokuwepo, ila ilikuwa recorded. Ahadi ya 6 ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Hii ni ahadi ambayo kwetu sisi ni peculiar, ni ya thamani na ni ya pekee sana, kwa sababu huyu ni Mungu anaahidi yeye kama yeye kuja kuishi ndani ya mwanadamu aliyeamini. Ndio ukuu wake ulipo. Hii imekwenda zaidi ya ile memorization of scriptures. Hii imekwenda kuliko ile kucram maandiko ambako wenzetu walikuwa wamecram. Ukimwamsha anaweza akanukuu, anaweza akaongea wakati wowote, kwa sababu ni vitu ameambiwa, ni vitu amesoma kwenye mbao za mawe. Kwa hiyo walikuwa wameviinternalize, wamecram. Lakini Mungu alikuwa anaahidi kitu ambacho ni cha tofauti, kwamba yule Mungu ambaye walikuwa wanamfahamu Wayahudi, yule Mungu ambaye sanduku lake la agano ukigusa ulikuwa unakufa, yule Mungu ambaye kule ndani patakatifu pa patakatifu kwenye hema kulikuwa kuna ule mwanga wa bluu ulikuwa unawaka katikati ya wale makerubi wawili muda wote unawaka, hakuna kitu kinaungua, unawaka. Wayahudi, kuhani alikuwa akiingia, walikuwa wanaona ile moto unawaka pale, wanasema Shekinah, utukufu wa Mungu, that consuming glory of God. Yule Mungu walikuwa kwao hawawezi kuelewa kwamba huyu Mungu anaweza akashuka akaja akaishi ndani ya mtu na yule mtu bado akaendelea kuwa hai. Mnanisikia ninachoongea?
Mhm.
Zamani Mungu alikuwa haishi ndani. Ndio maana ukisoma kwenye Agano la Kale, hata Roho Mtakatifu momentarily alipokuwa anakuja kwa watu, alikuwa anakuja juu yao, sio ndani yao. Na ukisoma kwenye Yohana unaangalia Roho Mtakatifu anapokuja, he comes to fuse with the human spirit. Anakuja kuungana na roho yako, essentially unakuwa mtu mmoja. Hiki ndio kitu ambacho nataka tuelewane.
Amen.
Hakuna roho yako halafu na roho wa Mungu ndani.
Oh, okay. Wow. Wow.
Naomba mniangalie, mnisikilize.
Mhm.
Hakuna roho yako na roho ya Mungu.
Mm.
Wewe unaelewaje unaweza kumpokea Yesu? Unavyompokea Yesu, essentially yule wa zamani anakufa, wewe unakufa kabisa, unakufa, ni kifo kabisa.
Okay. Mhm.
Ndio maana Paulo anasema I am crucified with Christ, nimesulubishwa pamoja na Kristo.
Wow.
Ni kifo. Anazungumza hata kufufuka kwamba nimefufuliwa pamoja na Kristo, kana kwamba huyu mtu alishakufa.
Yes.
Anazungumza ufufuo, anauishi ufufuo, kwa sababu yule aliyezaliwa na mama yako anapokutana na Kristo, yule anakufa, inatungwa mimba, azaliwe mwingine. Ndio inaitwa kuzaliwa mara ya pili. Ndio ile spirit, we have the spirit of God, kwa sababu hakuna roho yangu na roho wa Mungu, hapana. Kuna nafsi yangu, will, mind, emotions, vile ni vya kwangu, lakini na vyenyewe vinakuwa regenerated,
Yes. Yes. Mhm.
vinafanywa upya. Tuko pamoja?
Amen.
Unavyookoka unapitia mauti ya pili kabla hujapitia hata mauti ya kwanza. Yule wa zamani anakufa, Ili atokeze mwingine, ili atokeze mwingine. Mkinibadilishia microphone tena mlete na hela. Yaani kila microphone inakuja na 10,000.
Nilijua tu ataiteki.
Yule wa kwanza anakufa ili aweze kuishi mwingine. Huyu anayeishi baada ya kufanywa kuwa mmoja na Kristo anayo mamlaka na uwezo wa kusema mimi na Kristo tu umoja. Ukiniona mimi umemuona Yesu.
Wow.
Ngoja niwaambie, anatumia mfano huu Roho Mtakatifu. Anasema Kristo ni kichwa cha kanisa na sisi kila mmoja ni sehemu ya mwili wake. Umewahi kuona mtu ana kichwa cha Kinyakyusa afu mwili Masai?
See.
Kichwa mzungu,
Sitaki kuimagine.
mwili Mkinga.
It has never happened.
Ndio maana anatumia mfano huo kwamba the same blood group inayotembea kwenye veins za kichwa ni the same blood group inayotembea kwenye mkono. Damu ile ile iliyoko kwenye kichwa ndio damu hiyo hiyo iko kwenye, ukipima DNA kwenye kichwa inasoma sawa na DNA wanayochukua kwenye mkono, kwa sababu ni kiumbe kimoja. Ndio anavyomaanisha kuwa mmoja katika Kristo. Oh, samahani wa Kristo nitawakwaza.
See.
Hata anapozungumza kwenye mafundisho yenu wa Kristo ya kithiolojia ya utatu, anapozungumza kuhusu Baba, anapozungumza kuhusu Mwana, anapozungumza kuhusu Roho Mtakatifu, huwezi ukamtaja Mwana bila kuwa umemtaja Daniel Musokwa mle mle ndani vile vile. Kwa sababu hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Ukimtenga Yesu na mimi, mwili wa Kristo umechinjwa.
Ah.
Kichwa lazima kibakie kimeunganika na kiwiliwili chake.
Yes.
Kichwa kinafikiri niende Mwanza nikapeleke injili.
Wow. Mm.
Miguu inatembea kwenda kukata tiketi, mikono inapokea tiketi, wote kwa pamoja wanakwenda Mwanza kuhubiri injili. Yesu hawezi kufanya vitu hapa duniani bila mimi.
Eh.
Come on, sir.
Ndio maana ni lazima mimi niseme mapenzi yako yafanyike duniani kama yanavyofanyika mbinguni.
Oh yes.
Lazima mwanadamu atoe authority. Na hata Yesu hakufa kama mwana wa Mungu.
Weka sawa.
Do.
Chenga ya mwili hiyo. Yesu alikufa kama mwana wa Adamu.
Yes.
Alivyowaambia watu dhambi zako zimesamehewa, watu wakamstaajabia kwamba mtu huyu ana mamlaka hata ya kusamehe dhambi.
Yeah.
Alafu anasema mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani.
Wanadamu.
Hakusema mwana wa Mungu, mwana wa Adamu. Kifupi chake ni mwanadamu.
The way inasema.
Bin Adam, Ben Adam, Benei Adam.
Mm-hmm.
Binadamu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani.
Yeah.
Ndio maana Yesu hakuwatuma mkawaongoze watu sala ya toba.
Uh-huh.
Yes.
Uh-huh. Hey.
Kama utafanikiwa kuiona sala ya toba kwenye Biblia yako nishtue. Sema Mungu Baba, Mungu Baba, naja kwako, naja kwako.
Baba, naja kwako.
Hiyo tunaita sinner's prayer. That's the pastor's prayer. Haijatoka kwenye moyo wa yule mwenye dhambi, kutoka kwenye moyo wa mchungaji.
Hey, oh my God. No.
Sawa, tukukoje, tukukoje.
Yeah.
Anasemaje Yesu? Baada ya kuleta injili kwa watu, watu wakaja wakaiamini ile injili. Baada ya kuamini, unaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, unaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Baada ya mtu kuamini, mtumishi anasema kwa mamlaka niliyopewa na mbingu, ninakuondolea dhambi zako, usitende dhambi tena, enenda katika upya wa uzima. Imeisha hiyo.
Mm.
Yoyote mtakayemuondolea dhambi duniani zimeondolewa, sio yoyote mtakayemuomba Mungu amuondolee dhambi.
Yes.
Yesu alikuja duniani kujirudufu, alikuja duniani kujifotokopi ili waweko na wengine watakaoweza kuondoa dhambi kama yeye.
Yeah.
Ndio.
Mmeambiwa mara ngapi wanadamu kwamba lilo mtakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, mtakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Haya ni maneno tunayazungumza tu kwenye dini na kwenye seminari zetu na kwenye semina kama hizi, lakini hakuna mtu anayeamini kwamba kweli mimi nina uwezo wa kumuondolea mjomba wangu dhambi, nina uwezo wa kumsamehe mtu dhambi, lakini ndivyo ilivyo.
Mm. Yeah. Yeah. Say.
Tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Mungu kwamba tuitwe wana wa Mungu, afu anamalizia na ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo.
Say.
Sisi ni wana wa Mungu by default. Haleluya. Ngoja niwaambie, hata tunapohubiri injili ya Yesu, hatumhubiri Yesu aliyoko mbali.
Mm.
Tunamhubiri Yesu aliyoko karibu sana. Inawezekana unamuona amesimama mbele yako, Amevaa koti la bluu.
Amen. Say.
Lini utakuja kukubali kwamba wewe na Baba mu umoja?
Yani. Mm-mm.
Lini itakuja ikuingia ukubali kwamba wewe na Yesu mmeunganishwa? Paulo anasema for me to live is Christ, to die is gain.
Yes. Yeah.
Kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeunganishwa pamoja na Kristo. Hasa amekuja anatupatia ahadi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni ahadi ya sita ya agano hili, ni ahadi ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu anakuja kuishi kwenu. Mimi katika ahadi zote hii ndio kubwa kuliko zote,
Yeah.
Mm, okay.
Sawa. Kabisa.
kwa sababu ndio mwanzo wa ufunuo.
Oh, yeah, okay.
Yeah.
Sawa.
Mungu anapoishi ndani yako, anayoyawaza mara nyingine yanaliki, yanavuja,
Yeah.
Wow.
yana drop kwenye soul yako.
Yanavujia sasa.
Unajikuta tu kuna kitu unajua,
Mm-mm.
hujui unajua vipi.
Nini tunajua?
Say.
Ya unajikuta tu mtumishi, unakuta tu kuna kitu unajua, hukumbuki umefundishwa na nani, askofu wako hajakufundisha, hamna mtu kakufundisha. Unakuta tu kuna kitu unajua, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani.
Yeah.
Anasema hakuna anayeyajua mawazo ya mtu isipokuwa roho iliyoko ndani yake, na hakuna
Yes.
Yeah.
anayeyajua mawazo ya Mungu isipokuwa huyo Roho wa Mungu aliyoko ndani yake.
Yes. Yes.
Na kwa kuwa Roho wa Mungu yuko ndani ya Mungu na at the same time yuko ndani yangu, sometimes mawazo yake unajua. Ndio maana samahani nawaharibia na waibia upentekoste wenu. Kuna namna fulani hivi walokole wanasubiri Yesu aje kama mwivi,
Yeah, kama
anyakue kanisa lake, lakini kuna pasi fulani ndefu kwenye Wathesalonike pale Paulo ameiweka ambayo huwa hatuioni ile.
Mm-hmm.
Anasema ninyi mlioko nuruni, lakini siku ile kwenu nyie haitakuja kama mwivi, hata
Yeah. Yes.
yeah.
msijue.
Hamko gizani.
Ngoja niwaambie, wale walioko katika Kristo kikweli kweli, wenye Roho Mtakatifu, kuna usumbufu fulani utausikia humu ndani wakati Yesu anakaribia kutokea.
Yes.
Kuna usumbufu fulani. Niliwahi kusema sehemu, utakuta tu mtu amekaa kwenye daladala, ghafla anaanza kunena kwa lugha na yeye hajijui, katikati ya watu anauza nyanya, ananena kwa lugha. Yaani kuna usumbufu fulani, disturbance fulani itatokea kwenye spirit, utajua. Lakini anasema wale walioko gizani, asubuhi tuliongea giza maana yake nini?
Yeah.
Yeah.
Wale walioko gizani hawatajua Yesu anarudi lini, kwa sababu kitu kinachotokea kwenye spirit ya Mungu, anasema kwenye Biblia kuna kanuni kaweka pale, Mungu hafanyi lolote duniani bila kuwalikishia siri marafiki zake manabii.
Yeah. Mm.
Yaani Mungu naye anapenda kulikisha, kuvujisha siri.
Kabisa.
Okay, imeanzia kwake. Imeanzia.
Ngoja niwaambie huu mfano. Yesu ni kichwa cha kanisa, si ndio?
Yeah.
Yupo kule, si ndio?
Eh.
Yeah.
Yesu anapoambiwa na Baba muda umekaribia au muda umefika wa kuvuna dunia, anapoambiwa hivyo, mimi hata nikija nikimnong'oneza Pastor Festo hapa kwamba muda umefika wa kusafiri kesho kwenda Iringa, nikamnong'oneza kichwa, nikamnong'oneza kwenye masikio, mikono ikawa haijui.
Mhm. Mm.
Kuna namna tu mikono itapata taarifa.
Mm.
Mm.
Anaweza akachukua simu yake akaanza kuandika kule nyumbani kwamba jamani, nakaribia kurudi nyumbani. Mikono inasema kwa miguu kwamba unaona tunasafiri.
Mtu anaandika.
Eh.
Umeona? Anatoka anakwenda kuchukua tiketi, miguu inahusika kwamba tunakwenda kuchukua tiketi. Hiki kichwa kinatupeleka wapi? Macho yanasoma Mafinga. Aha. Tunakwenda sehemu. Yaani kuna namna fulani mwili wa Kristo, Yesu akijua, hamuwezi kukwepa kujua vitu huku chini.
Wow, thank you.
Mtajua mambo ya nyakati ambayo hamjui.
Yes.
Mtaijua kweli kabla ile kweli haijaonekana, kwa sababu kichwa kimejua. Na vile vile Paulo anasema tumeketishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho, mahali pa juu palipoinuka, tumeketishwa pamoja naye.
Yes.
Anasema yatafakarini basi yaliyoko juu, Kristo aliko, sio ya duniani hapa.
Come on.
Ina maana sisi ni watu ambao tunawaza vitu vya kimbinguni kwa sababu tumeunganishwa. Mimi sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida.
Yes.
Wewe sio mtu wa kawaida kwamba mchawi akutishie halafu na wewe uingie kwenye chumba chako unakemea kemea kwa jina la Yesu, achia, achia, achia. Hapana, utaamka utazungumza tu ukiri wa kwako wewe na Mungu. Shetani na mchawi wala hutawa address.
Yeah.
Thank you.
Come on, sir.
Wow.
Sawa.
Utasema Baba, Ni amina na kweli.
Mhm.
Ninakushukuru kwa sababu mimi umenipa kuwa uzima.
Ah.
Mimi ni uzima.
Wow.
Mimi ni afya katika mifupa yangu. Mimi ni afya katika nafsi yangu. Mimi ni afya katika akili yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya ukuu nilio nao. Mashuka yangu yameloana uwepo wako.
Du.
Godoro langu limeloana uwepo wako. Unaongea na baba yako, shetani unamwacha pale pale anasikiliza. Mchawi unamwacha pale pale anasikiliza. Rudi kulala, afu njoo.
Sawa.
Du.
Kama atakugusa.
Njoo.
Si.
Sema nabadilishwa fikra.
Nabadilishwa fikra.
Haleluya. Mara nyingine huu Kristo wa kukemea kemea, just because unajua kukemea haimaanishi una ushindi.
Amen. Yeah.
Wangapi umewahi kukabwa baada ya kukemea?
Umetunyima mkemeo baba. Tumepokonywa mkemeo.
Najua hutanyosha mkono.
Hata kukemea kuna kabwa.
Kukemea.
Sawa Apostle.
Do.
Kinachotuokoa sio maombi mengi, ni maombi yenye ujuzi.
Ehe.
Yes.
Ongea tena.
Du.
Ongea tena.
Kinacho
Unaweza ukaomba sana ukawa huna ujuzi. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa maombi.
Yeah.
Maarifa, maarifa tu.
maombi hapo.
Ndio maana Biblia inazungumza kuhusu kumjua sana mwana wa Mungu. Kumjua sana mwana wa Mungu, kama tulivyosema asubuhi, sio kumjua habari zake kwa sababu na wewe umewahi kuzisikia. Hapana. Kumjua ni kwamba unamwassume, unamvaa.
Aha.
Paulo anasema jivikeni Kristo. Unamvaa, anakuwa ni sehemu ya kielelezo chako, ni sehemu ya namna unaitazama dunia. Dunia unaitazama kwa miwani Kristo. Dunia unaisikia kwa headphone Kristo. Dunia unaisoma kwa miwani Kristo.
Yeah.
Kila kitu kinatafsiriwa katika filter ya Kristo. Petro anazungumza kuanzia leo, kila anayezungumza na azungumze kana kwamba anayanena maneno ya Mungu mwenyewe. Maana yake nini? Kuanzia leo zungumza kama unazungumza scriptures.
Yeah.
Zungumza kama unazungumza maandiko, pamoja na kwamba unachokisema hakijaandikwa popote popote pale.
Yeah.
Haleluya! Kwa sababu unamheshimu yule roho aliyoko ndani. Kwenye Yohana 14 mstari wa 16 anasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Unajua ulimwengu unapenda kuona, ulimwengu unapenda kuona na kutambua kwa namna ya ulimwengu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa sababu haumuoni na haumtambui, hauwezi kumpokea.
Yeah.
Hauwezi kumpokea.
Mm.
Anasema ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea wala haumuoni, kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwenye Warumi 8 kuanzia 16 pale anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kinachokujulisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu ni ushuhuda unaopata ndani.
Yeah.
Sio watu wa nje waseme kwamba wewe umeokoka kwa sababu tunasali kanisa moja. Kila mmoja inabidi apate ushuhuda ndani kwamba you know what? I am God's son.
Mhm.
Unajua nini? Mimi ni mwana wa Mungu. Ule ushuhuda utaupata wewe ndani kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hii ndiyo ahadi ya sita, ahadi ya Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Anasema mstari wa 17, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, sio warithi wa vitu vya Mungu,
Mhm.
warithi wa Mungu. Tuna urithi uungu.
Yes.
Wow.
Huwezi kurithi vitu vya mtu ambaye hafi.
Sawa.
Mungu hafi, hautakuja kurithi vitu vyake, ila warithi wa tabia, wa asili yake ya uungu, kama Petro anavyozungumza kule mbele.
Yeah.
Anasema warithio pamoja na Kristo, nao tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Ni mara ngapi tunaomba kwamba let me show me your glory, nitukuze Bwana, lakini hatujui kwamba hakuna kutukuzwa pamoja naye bila kuteseka pamoja naye. Ipo tu hivyo. Tunapendaga kile cha mwishoni, product. Tunapenda product, utukufu. Kwenye praise, kwenye worship huwa nasikia kabisa, touch me Lord, touch me, show me your glory, niguse Bwana, niguse. Tunapenda sana kuguswa na Mungu, lakini mara nyingine akikugusa unafungwa jela,
Eh, jamani.
Anakugusa, wanakudhulumu shamba.
Mguso. Huo ndio mguso.
Yaani mguso.
Asante.
Unajua hata Yesu aliposema nitakavyoinuliwa juu nitawavuta watu wote waje kwangu, walikuwa wanajua ni kuinuliwa kwa namna fulani.
Waje kwangu.
Yani kuinuliwa pale msalabani kama yule nyoka wa shaba alivyoinuliwa. Kwa hiyo Yesu sasa, nitakavyoinuliwa juu nitawavuta watu wote. Manake ninapokuwa ninateswa, ninapokuwa ninasulubishwa, nitawavuta watu wote waje kwangu.
Mm.
Kwa hiyo watu wanaimba sasa, niinue Bwana, niinue. Unashangaa mtu ameuza shamba lako, niinue Bwana, niinue. Unashangaa mbuzi wamekufa, niinue Bwana.
Eh, jamani.
Mpaka Mungu anakuambia we, acha kuomba nikuinue. Mimi wasiinui mtu kwenda juu, nainua kwenda chini,
Eh, eh.
Asante.
kwa sababu ili uende juu inabidi uende chini.
Asante.
Ah. Eh.
Ukome kuomba kuinuliwa.
Ah.
Usiombe kuinuliwa, wewe jinyenyekeze tu.
Chini ya mkono.
Anasema jinyenyekeze chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atakuinua kwa wakati wake.
Naye atakukuza kwa wakati wake.
Pigia mstari huo, kwa wakati wake, anapokuwa yeye yuko tayari.
Wakati wako. Mm.
Na anasema ujinyenyekeze wewe. Kuna maombi fulani ambayo tunaombaga hatari sana. Bwana nipe unyenyekevu.
Wakati.
Hakuna kitu kibaya kama kile,
Aha, tell us.
kwa sababu nyie watu, Mungu anajua kunyenyekeza.
Unyenyekevu.
Yaani Mungu akikupitisha kwenye process ya kukunyenyekeza, ukitoka kule unaamkia hata mtoto wa darasa la kwanza. Yaani unakuja kanisani una adabu, umenyooka kama waya.
Level unyenyekevu.
Ukimkuta mtoto wa darasa la pili unamwambia shalom mtumishi. Yaani umepitishwa sehemu. Ndio maana Mungu ili asifanye hivyo anasema wewe tu jinyenyekeze. Yaani wewe kama wewe chukua unyenyekevu, afu mimi kwa wakati wangu.
Takukweza.
Yeah. Da.
Haleluya. Anasema warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Sikiliza ndugu zangu, Roho Mtakatifu haleti raha, analeta majukumu.
Okay. Eh. Oh.
Roho Mtakatifu haleti maraha, analeta jukumu la kuwa mwana wa Mungu. Jukumu hilo huja na machozi yake, jukumu hilo huja na mateso yake. Ndiyo maana Roho Mtakatifu huyo huyo anaitwa mfariji. Humfariji mtu aliyoko kwenye raha. Aliyoko kwenye raha hahitaji mfariji. Uongo kweli jamani?
Ah, yeah, okay.
Ni aliyoko kwenye msiba.
Wow.
Anakwambia ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ndio maana mnahitaji mfariji, Roho Mtakatifu, kwa sababu ya yale mnayoyapitia kutokana na ujio wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukadhani kwa sababu nimekuwa mmoja na Roho wa Mungu ndio duniani itakuwa raha, watu wananipisha ninapotembea, watu wananipatia chochote ninachotaka. Lakini unashangaa baada ya kumpokea huyu, dunia nzima inakugeuka, kwa sababu umeipokea ndani yako itikadi ambayo iko tofauti na giza lililoko ulimwenguni.
Mm, okay.
Ulimwengu unaitizama nuru iliyoko ndani yako na unaiona kama tishio. Watu wa dini wanaanza kukuchukia, waganga wanaanza kukuchukia, mara nyingine hata Wakristo wenzako ambao hawamo kwenye itikadi, hawajajikabidhi kwa Yesu, wamejikabidhi kwa dhehebu, nao wanaanza kukuchukia.
I say
Ndio maana Biblia inazungumza kuhusu usaliti, kwamba siku za mwisho watu watakuwa wenye kusalitiana. Huwezi kusalitiwa na mtu ambaye hauko naye pamoja.
Eish. Eh.
Mimi shehe wa msikiti hawezi kunisaliti sababu hayupo.
Yeah, yeah.
Anayeweza kunisaliti ni yule tunayesema shalom pamoja, mtumishi, tuko pamoja. Kila unaposimama kufundisha huwa tunaelewa mno.
tunakuombea.
Yaani ukiongeaga neno huwa naona kama vinyweleo vyangu vinatetemeka hivi, wale pale wale.
Tunakuombea mtumishi.
Tunakuombea. Avoid sana mtu anayekwambia anakuombea.
Eh.
Maanake wengine wanatumiaga maombi yao kukufanya uwe mtumwa wao.
Mm, yeah.
Siku anakuja kuambia kwenye maombi Bwana aliniambia, kumbe anataka kupenyeza ajenda zake pale. Tuwe waangalifu watumishi, hata sisi tulioko kwenye makanisa, wale watu ambao wamejiweka kuwa wana maombi.
Yeah.
Kuna watu wanajiitwa wana maombi kwenye makanisa yetu, ni wana maombi, wanapendaga sana kuwa karibu na wachungaji na kuwaletea taarifa. Bwana alisema jana wakati ninaomba, Bwana alisema hivi. Wewe wakati jana Bwana anaongea na wewe kuhusu hayo, hakuongea na wewe kuhusu tabia yako? Hebu niache wewe na Bwana muende mkajipange vizuri.
Ongea tena.
Bwana wangu ninamfahamu.
Wachungaji, msiwe watumwa wa wana maombi.
Sawa mzee.
Wao waombe, wapambane na hali zao.
Sawa.
Na wewe omba, pambana na hali yako.
Sawa.
Ukiwa unasubiri taarifa za waombaji wa kanisa, umeliwa.
Kabisa.
Watakuja kukuongoza kusiko.
Mm.
Wapende, wapende. Sijasema usiwapende, wapende, lakini usiwakabidhi moyo wako. Uwe kama Yesu. Hosana, amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Wanampepea hivi, lakini Yesu hakujikabidhi kwao kwa sababu alikuwa anajua kilichoko moyoni mwao. Biblia inasema hakujikabidhi kwao. Siku tatu baada ya ile siku wametandika mitende chini, Hosana, amebarikiwa yule, msulubishe, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Yesu nadhani moyoni atakuwa anasema ya kwake.
Hawa imesema.
Binadamu wanatakiwa kupendwa tu, lakini usiwakabidhi moyo. Moyo ni wa Bwana peke yake.
Sawa.
Watu wapende na uwapende kwa sababu mwenye nao kawapenda,
Yes. Amen.
Sema.
lakini watu wasipewe moyo, mpaka mke asipewe moyo,
Come on.
Amen.
kwa sababu naye anaweza kukutoa kwenye njia.
Yeah. Sawa.
Iko namna ya kumpenda mke. Siongei huko leo, lakini Paulo anawaambia Wakorinto, kuanzia leo aliyeoa aishi kama hajaoa.
Eh. Hey.
Ngoja ngoja kwanza.
Apostle, kaa hapo, hapo kaa kidogo. Hapo kaa hapo kidogo. Hapo kaa kidogo hapo. Usiende mbali, usiende mbali.
Hamtaipata.
Usiondoa hapo.
Jamani.
Unajua, mtu ambaye umemkabidhi moyo wako ameushikilia mkononi, anaweza akakwambia chochote, anaweza akakupeleka kokote.
Yeah. Yeah.
Samsoni alikuwa ni mwanaume ambaye Mungu amemjalia neema ya ajabu. Biblia inasema maadui walipotaka kuufikia moyo wa Samsoni wakapitia kwa Delila.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Anamuuliza siri ya nguvu zako ili awaambie wale ni nini wamkamate.
Mm-hmm.
Delila alipoona jamaa haongei, Biblia inasema kisha Delila akampakata.
Mpakata.
Halo.
Na Biblia ilivyo haisemi ni kupakatwa kwa namna gani. Alimpakata.
Imenyamaza.
Jamaa alitoa siri. Alitoa siri.
Mkato hiyo.
Huduma ikafa.
Yeah.
Da.
Yaani huduma ilikufa.
Kwa pakato moja.
Yes.
Jamani, basi.
Kuna namna fulani mapenzi, jamani, ngoja niwaambie ndugu zangu, kwa sababu bado nina pointi nyingi za kuongea. Mapenzi kama mapenzi yapo, na mapenzi ni Mungu ameyaumba, lakini ukiyaruhusu mapenzi yako yawe na nguvu kuliko jukumu la Mungu ndani yako,
Yeah.
I say.
mapenzi yatakutoa nje.
Yeah.
Hata kama ni mke mpendwa, hata kama ni mume mpendwa.
Yeah.
Always jukumu la Mungu lazima liwe above your romantic relationships.
Say.
Lazima liwe juu ya ile pale ile. Sisemi kwamba jamani msipendane, hapana, lakini be careful. Hata kama umepakatwa lazima uwe na roho ngumu ya kuweza kusema, anasema kwamba mimi sitaki hii conference ifanyike, mimi sitaki hii seminar ifanyike bwana. Hapo umepakatwa hapo. Pale pale umepakatwa unasikia raha, sema hapana, itafanyika. Ikiwezekana muite hata Yesu, itafanyika kwa jina la Yesu, itafanyika. Itafanyika tu, ni mapenzi ya Bwana, itafanyika. Lazima yule mtu wa ndani awe stronger than your flesh.
Amen.
Lazima yule mtu wa ndani awe na nguvu kuliko mapenzi ya nyama zako. Ndio ninachomaanisha.
Nimekuelewa hapo. Nimekuelewa hapo.
Tunaongozwa na Roho, hatuongozwi na ndoa.
Nimekuelewa kabisa. Haya.
Tunaongozwa na Roho. Watumishi lazima tuwe macho hapo.
Sawa.
Sio kila mawazo au maoni yanayokuja yametoka kwa Mungu. Kama Mungu alikuita wewe na akasema na wewe, lazima uwe na njia ya kupima hata maoni yanayokuja.
Okay.
Sio kwa ubaya, ila tu kucheki na aliyekutuma kwamba na hiki nacho ameniruhusu kufanya, na hiki nacho ameniruhusu kwenda.
Mm.
Ni kweli nataka huduma ielekee mlengo huu. Haleluya.
Hivyo ni hilo tu, ndoa ni nzuri.
Imeisha hiyo tena.
Imeisha, si ndio?
Hapana, hapana mtafanya.
Imeisha. Ahadi ya saba, uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima wa milele. Mimi sio mwimbaji, lakini zamani sana nakumbuka wakati niko mtoto mdogo, kuna pambio tulikuwa tunaimba, tena sio ya makofi ile. Tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Nakumbuka hiyo. Wale wahenga wa kiroho mpo? Yes. Yes.
Tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Haleluya. Ile ilikuwa inasimika ile ahadi kwamba tumeahidiwa. Umeona, tumeahidiwa ni agano.
Say, iko ahadi.
Ameagana na sisi kwamba nitawapatia ufalme.
Iko ahadi.
Ameagana na sisi kwamba mtatawala na mimi milele. Ametupa ahadi ya uzima wa milele. Hiyo ni nguzo mojawapo ya agano jipya, ahadi ya uzima wa milele, ahadi ya uzima wa milele. Napenda ule wimbo mwingine wa Rose, anasema nafurahia mateso yangu, ujapoharibika mwili huu nitapata mwingine kwa Baba.
Kwa baba.
I say.
Nafurahia mateso yangu. Kwa sababu gani?
Hello.
Anachokitumainia ni nini? Ahadi ile ya mwili mpya, ahadi ile ya mwili usiokufa, ahadi ile ya kuvikwa kuto kuharibika, ahadi ya uzima wa milele ni nguzo mojawapo ya agano tulilopo.
Okay.
Kwa hiyo siku hizi hatufanyi kazi bure, utu wetu wa nje unachakaa. Wakati nakufahamu wewe kamvi kalikuwa hakapo, si ndio? Wakati nakufahamu ulikuwa vile vile uko karibu zaidi na wananchi. Ulikuwa karibu na wananchi. Utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanya upya kila siku kwa sababu ya ile ahadi.
Kila siku.
Hata Yesu mwenyewe anasema kwamba kwa kutokana na utukufu uliowekwa mbele yake aliidharau aibu ya msalaba.
Msalaba.
He scorned its shame because of the joy set before him. Yesu alikuwa anaangalia, watanichakaza pale msalabani, watanipiga mijeledi, watanivuta ndevu, watanipiga ngumi, watanichoma mkuki, watafanya haya yote, lakini alikuwa akiwaza ile furaha baada ya kaburi.
Yes.
Alikuwa anasema I can take this, I can do this, nina uwezo wa kufanya haya.
Yeah.
Kilichokuwa kinamtia moyo ni the glory before him, the joy before him, utukufu uliowekwa mbele yake, ahadi ya uzima wa milele. Haleluya. Kwenye Yohana 3:36 anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Hakuna adhabu ya Mungu juu yangu kwa sababu niko na mwana,
Amen.
na nikiwa na mwana nina positive testimony, ninao ushuhuda.
Mm-hmm. Hallelujah. Yes.
Glory.
Haleluya.
Amen.
Anayemwamini mwana anao uzima wa milele. This is significant. It is a significant promise.
Glory.
Kwa sababu ahadi hii haikuwepo kwenye Agano la Kale. Ndio maana Agano la Kale halizungumzii mbingu wala halizungumzii kuzimu. Linazungumzia Torati tu.
Yeah.
Kaitafuta jehanamu kwenye Agano la Kale kama utaiona. Kaitafuta mbingu kwenye Agano la Kale kama utaiona. Torati ulikuwa unamalizana nayo hapa hapa, unakosea unalambwa hapa hapa, ukoma unapatia, unawekwa sawa hapa hapa. Ndio maana wale wote wa Agano la Kale walivyokufa hawakwenda juu, walienda chini.
I say.
Say.
I say.
Hata Abrahamu chini.
Mm. Hadi Abrahamu.
Biblia inasema Yesu alipokufa akashuka kuzimu kuwahubiria watu kwa dhambi walizozifanya chini ya agano la kwanza.
Chini ya agano la kale.
Yes.
Waebrania, chini ya agano la kwanza.
Yes.
Ndio maana hata kwenye mfano wake akimzungumzia kuhusu Abrahamu na yule tajiri ambaye hakutajwa jina. Tajiri kafa na huyu maskini kafa, ameshuka kule chini.
Lazaro.
Walikuwa wanaonana na Abrahamu sababu wako huko huko. Sema walitengwa tu. Hawa ambao Mungu alikuwa anawatumia katika haki Kukawa kuna shimo, mfereji mkubwa umepita, hawawezi, ila wanaonana. Abrahamu huyo hapo, mpaka anamwambia Abrahamu, hebu mtume huyo jamaa aje hapo aniletee. Na ndio maana alikuwa anaweza akaongea naye. Wote wapo kule, wale wote unaowafahamu wa zamani wapo kule, kina Daudi, kila mmoja walikuwa wako kule. Yesu akashuka akasema, jamani, hata nyie mliokuwa mmeishi katika haki ile ya kule nyuma, sasa hivi imekwisha. Mimi damu yangu imeshalipa gharama ya dhambi zote. Biblia inasema wakati Yesu bado yuko kule chini, kwenye Mathayo inasema wakati Yesu bado yuko kule chini, watu waliokufa zamani walifufuka kwanza, wakaonekana wakitembea katika mitaa ya Yerusalemu. Watu wengi waliokufa zamani wakafufuka kwanza ni wale waliokuwa kwenye haki, waliokuwa kule kina Abrahamu, ndio walikuwa wanahamishwa kutoka kule, kwa sababu agano limekwisha kufanyika ambalo ni bora zaidi. Sasa wanahamia sehemu nyingine, baadaye wakapotea tena Yerusalemu, wakawa wameshaondoka wamekwenda. Ndio na Yesu anakuja anafufuka, kazi yake imeisha.
Yes. My God.
Kazi yake imeisha. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tunaomwamini tunao uzima wa milele. Hatutakwenda kule walipokwenda kina Abrahamu. Sababu mauti ya pili haina nguvu tena juu yetu.
Glory.
Mauti ya pili haina nguvu tena juu yetu. Tumeahidiwa uzima wa milele na effectively tutaurithi. Mwandishi wa Waebrania ambaye anaandika sana kuhusu Agano Jipya kwenye 9:27 anasema imeandikiwa mwanadamu kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Amen.
Lakini hukumu yetu sisi alishahukumiwa mtu mwingine.
Yeah.
Oh.
Eh.
Yeah. Oh, wow.
Tuko pamoja?
Say.
Waliokuwa wanamwamini Musa anasema ninawaletea hukumu za Bwana. Hukumu za Bwana.
Uh-huh.
Hukumu za Bwana. Ndio maana wale waliokuwa wakimtumainia Musa wakati Yesu anaishi, akawa anasema mnadhani ni mimi nitakaye wahukumu? Atakaye wahukumu ni Musa mliyemwekea matumaini. Akawaambia Warumi kwamba wanaoishi katika sheria watahukumiwa katika sheria, wanaoishi pasipo sheria watahukumiwa pasipo sheria.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukijiweka mimi ninaishi sawa sawa na sheria ya Musa, kwenye hukumu Yesu hutakutana naye.
Eh.
Atakaye kuhukumu ni nani?
Musa na 613.
Musa mwenye sheria yake. Ndio utajua hujui.
Ayo.
Musa anasema msidhani kwamba nyie nitawahukumu mimi. Na Musa anazungumza kwamba kweli nimeleta hukumu, nimeleta hukumu. Ndio maana hata kule mbinguni kunaimbwa wimbo wa Musa na wimbo wa mwanakondoo, kwa sababu zote system mbili zilioperate duniani.
Yeah.
Kwa Musa atawahukumu walioko wake walioishi kwa sheria. Kwenye Yakobo 2:10, ukivunja moja umevunja zote, si ndio? Musa akasema huyo aliyejaribu kuishi kuhesabiwa haki kwa ajili ya huyo mumlete kwenye deski langu, huyo ni wa kwangu, atahukumiwa huko sawa sawa na amri zote 613.
Eh.
Je, ulinyoa denge?
Eh. Eh.
Na kuchanganya rangi ya nguo.
Utamjibu zote, na ukikosea moja
Aish, basi.
Nenda.
imekula kwako. Kwa hiyo Musa amejisema yeye amebeba hukumu, na Yesu anasema mnaomwamini Musa mtahukumiwa na Musa, sio mimi. Hasa tunakuja kwa upande wa Yesu. Je, kwa wale ambao tumeamini kwa Yesu, Yesu anasema mwana wa Adamu hakuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu.
Eh.
Hamjanielewa? Kuna sehemu amesema Mungu hata uhukumu ulimwengu, bali amemwachia mwana kwa sababu yeye ni mwana wa Adamu.
Yes.
Kwamba Mungu Baba hata hukumu ulimwengu, ila ameniachia mimi, sio kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, ila kwa sababu mimi ni mtoto wa Adamu. Kwa hiyo ninaweza kusympathize, ninaweza kuwaelewa watoto wengine wa Adamu katika shida zao. Kwa hivyo nikitoa hukumu, nitakuwa nimetoa hukumu ambayo ni kamili, kwa sababu ninajua miili yao ina feel vipi, wakiwa na njaa wana feel vipi, wakiwa na hofu wana feel vipi.
Ah.
Mm.
Say.
Kwa hiyo Baba hata hukumu ulimwengu. Musa tumeshaambiwa anahukumu ulimwengu. Baba hata hukumu, amemwachia hukumu mwana. Aliyeachiwa kuhukumu amesema sitahukumu ulimwengu kwa sababu sikuleta ulimwengu kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia mimi.
Yes.
Kagoma.
Yes.
Ndio maana Paulo akasema wanaoishi kwa torati watahukumiwa kwa torati, wanaoishi pasipo torati watahukumiwa pasipo torati.
Yeah.
Chagua upande.
Iko tu hivyo.
Haleluya.
Amen.
Iko tu hivyo. Sema uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Yes, tumeahidiwa uzima wa milele.
Ahadi ya 8, vitu vinavyoshikika.
Mimi nataka.
Oh, okay.
Sitakuimba pambia alafu nife na njaa.
Jamani, kule nyuma mpo? Mbarikiwe sana. Jamani, ahadi ya 8 hatuwezi kuikwepa. Shikunzi, unanisikia? Vitu vinavyoshikika. Tumeahidiwa vitu vinavyoshikika.
Kabisa.
Kabisa, una microphone.
Yes, sir.
Luka 18. Luka 18 mstari wa 28 mpaka 30.
Nasoma mimi microphone.
Petro akasema, tazama, sisi tumeacha vitu vyote na kukufuata. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Mmeisikia hiyo? Petro alikuwa anataka kufunga agano. Jamani, hii ni issue ya agano tu. Kwamba unatuahidi nini tukikufuata? Si ndio? Sisi tunachotoa ni nini? Ni kukufuata. Tunatoa maisha yetu.
Okay.
Tunatoa muda wetu. Tunatoa nguvu yetu. Tunatoa akili zetu. Tunaamua kukufuata wewe Yesu, tunaacha vyote. Wewe unatoa nini?
Mm. Mm.
Petro hapa anachotafuta ni nini? Agano. Wala usimlaumu, na Yakobo alifanya hivyo hivyo na Mungu alimuelewa. Ikiwa utanitoa nyumbani kwa baba yangu, utanipeleka, utanilisha, utanivisha, ndipo utakapokuwa Mungu wangu, na ndipo nitakapokutolea 1 ya 10 ya vile vyote utakavyonipa. Yaani kwamba wewe anza kunipa kwanza. Sitoi 1 ya 10 mpaka umenipa kwanza.
Ishu ya agano.
Eh.
Tofauti na siku hizi, toa 1 ya 10 ili Mungu alete. Alimwambia Mungu mapema kabisa
Ah.
kwamba hata kwenye ishu ya uungu usijiite tu Mungu wangu,
Uh-huh.
Mpaka unipe.
nipe chakula, nipe nguo, ndipo utakapokuwa Mungu wangu.
Yeah.
Alimwambia, na ndipo nitakapokutolea 1 ya 10 ya vyote utakavyonipa. Kwa hiyo anza kuvileta kimoja kimoja.
Eh. Eh.
Ai.
Wow.
Petro naye akaja kwa Yesu, tumeacha vyote tumekufuata. Yesu akamwambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke.
Mm-hmm.
Sasa okay, hapa kwenye mke tuwe careful. Usije ukasema nimeacha mke wangu Dar es Salaam, kwa hiyo huku Mwanza atanipa 100. Jamani, si amesema anatoa maradufu vile ulivyoviacha, ulivyopoteza. Kwenye hilo eneo nitaka tu niweke angalizo kwamba hilo hebu tuwe taratibu kidogo. Tuwe na taratibu kidogo. Anasema au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme, asiyepokea mara zaidi. Jamani, ngojeni niwaambie, tuna haki ya kudai hili kwa Mungu. Wale ambao mnaitumikia Injili, pastors, wale ambao mnaitumikia Injili, mna haki ya kumdai Mungu hili kwamba tumeacha vyote.
Yeah.
Say.
Yaani unajua kuna namna fulani unajijua tu kabisa kwamba mimi sijaingia kwenye uchungaji kwa sababu nilikuwa nimelost.
You're right, sir. You're right.
Kama uliingia kwenye uchungaji kwa sababu umelost, kwako wewe hiyo ni case tofauti.
Nilikuwa na njaa.
Lakini Injili sio jobless corner.
Asante.
Sawa.
Ongea tena.
Sawa.
Hatuko hapa kwa sababu hatuna ujuzi.
Ongea tena.
Oh, yeah.
Nimekosa cha kufanya.
Shikunzi, ujuzi ulionao wa mambo ya graphics, printing na vitu kama hivyo, isingekuwa huduma, ungekuwa uko mbali, unaishi kabisa, unaishi.
Nikulisha huko
Una mastudio yako, unafanya vitu vya namna hiyo. Leo hii uko kwenye mavumbi humu, sio kwamba umerukwa na akili.
Wow.
Kuna ujuzi umeamua kuuacha. Kuna maeneo, kuna vitu umeamua kuviacha. Wengine Mungu alikuwa amewabariki mna mikono ya kufanya vitu vya ajabu
Ndio, sure sir.
na vilikuwa vinakulisha vizuri kabisa. Una uwezo wa kumwambia Yesu kwamba tumeacha vitu vyetu, tumeacha miradi yetu, tumeacha, tumekufuata. Hebu tuonjepo basi.
Eh.
Ni ahadi ambayo tumepewa kwamba ukiacha hivyo vyote, anasema I will take care of you.
Yeah.
Nitaijali familia yako, nitailisha familia yako. Hivi Mungu, mimi ninavyoshinda njaa, utukufu gani wewe unapata?
Mm.
Unaona faida.
Yesu si alishateseka? Kwa nini tuteseke wawili wawili? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu vingine mnatakiwa kuviongea na vije vimtumikie Mungu kabisa. Ngojeni niwaambie ndugu zangu, umaskini sio poa.
Mhm.
Yeah, hauko vizuri.
Mhm.
Ongea tena.
Umaskini sio raha.
Yeah, sio.
Spika moja kununua mnachanga miezi 6.
Hayo mambo sitaki. Mungu mweke mbali.
Watumishi, uongo kweli?
Subiri faida tukio.
Mnataka tu kupiga sakafu, yaani ni shida, mnafunga na kuomba. Utadhani unaombea injili Tanzania, kumbe unaombea simenti ambayo watu wananunua dukani. Mtumishi, umefunga, umejifungia kabisa, eti unautafuta uso wa Bwana uonekane kwenye sura ya mifuko ya simenti.
Mzee mmoja ya Kigoma kanisa alienda.
Yes, mnaonaje kwamba mtu mmoja tu, yani tumwamini Mungu katika hivi vitu ili wachungaji wabakie sasa.
Ase.
Kama Shikunzi anaomba kuhusu injili katika hili eneo.
Mhm. Mhm.
Baba, wachawi wote wakugeukie. Tikisa hili eneo na injili yako, tikisa hili eneo na kazi yako. Tufanye vitu vya namna fulani, na makanisa yetu na yenyewe yajenge dispensary. Mkiweka dispensary ya afya pale, kina mama wajawazito wanakuja wanapima pale, wanafanya vitu vya namna hiyo, inawapa influence katika jamii, inawapa ushawishi katika jamii.
Oh, yeah. Yes. Wow.
Walokole tusiwe ni watu tu kila siku tumechapisha fomu, tunapita kwenye maduka ya watu, tuna ujenzi kule kanisani, tunajenga choo. Mungu atakubariki ukitoa. Kwa nini Mungu asiwape tu matofali moja kwa moja? Anakuja kuomba hela kwangu mimi, alafu niwape hela, alafu anipe baraka. Hiyo baraka basi, ili nisitoe hela, hiyo baraka ilikuwa ije kwangu, I connect tu huko moja kwa moja kwenye matofali.
Sana kuhangaika.
Yeah, say.
Tunaonekana duni na maskini, lakini sisi sio duni.
Yeah.
Tulikabidhiwa Edeni,
Oh yeah.
Mm.
muitunze. Anasema dhahabu ya eneo lile ni nzuri sana, ili kuwemo Edeni.
Yeah.
Watumishi, tusifundishe tu kutoa sadaka,
Yes.
tuwafundishe watu na sayansi ya pesa,
Ndio.
Yeah.
Wow.
jinsi ya kuandika proposal,
Ndio.
Mhm.
jinsi ya kuziapproach benki, jinsi ya kutengeneza vikundi vinavyokopesheka,
Mhm.
Ujasiriamali.
jinsi ya kufanya vitu vya namna hiyo. Tuwafundishe watu vitu ambavyo vitawapa mamlaka ya kuitawala Edeni,
Mm.
ili wasije mikono mitupu katika kazi ya Mungu. Lakini tukiwadanganya watu jinsi unavyotoa ndivyo unavyobarikiwa, watatoa mpaka wataishiwa, kutakuwa there's nothing there. Pamoja na kwamba ni kweli Mungu anabariki, lakini lazima tuwafundishe watu productivity,
Yeah. Wow.
Ndio.
how to be productive. Huwa ninawaambia watu wangu dawa wanafahamu kwamba there is no miracle money, hakuna pesa ya miujiza.
Yeah.
Mmesikiliza sijui kanda ya nani huko kwamba alichuma majani ya miti akafunga kwenye bonnet ya gari aliyokuja kufungua, ni pesa. Achana na hiyo kitu, mtakufa maskini.
Yeah.
Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Fanya kazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena nyie mlioko Mwanza huko, kuna siku nikija nitawadai tu dhahabu.
Mm-mm.
Haiwezekani mko karibu na Geita alafu tukawa tunapata shida ya kununua microphone.
Okay.
Tuko pamoja? Usiniangalie hivyo, ndio nimemaanisha hivyo. Ahadi ya 8 ni mali zinazoshikika.
Okay.
Mojawapo ya vitu ambavyo tutamwambia Baba, uliahidi tukiacha vyote tukakufuata utatupatia hata hivi maradufu. Pamoja na hayo akasema pale mwishoni, nimependa nilipomalizia, na katika anasema nitarudia hiyo. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba, mke, ndugu, wazazi, wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea mara nyingi katika zamani hizi, inamaanisha muda huu, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa hivyo alivyovitaja hapo vinapokewa hapa, sio mbinguni. Kule mbinguni uzima wa milele, si ndio?
Amen.
Tunapenda kujifariji sana, tutafutwa machozi Lakini Bwana, kuna machozi ya kufutwa kule na mengine ya kufutwa hapa.
Yeah. Hilo unajua.
Yeah.
Yani lazima tufarijike na hapa.
Yeah.
Lazima tufarijike na hapa.
Yeah.
Mungu anasema yeye pamoja na kwamba alikuwa tajiri, lakini kwa ajili yetu alikuwa maskini ili sisi tuweze kutajirika kupitia yeye. Kifo cha Yesu msalabani hakikuwa kwa ajili ya dhambi zako tu, kilikuwa ni kwa ajili ya shida zako pia
Yes, sir.
Asante.
na dhiki zako pia. Haleluya.
Amen.
Ahadi ya 9, kuhukumu ulimwengu. Kuhukumu ulimwengu. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 2 na wa 3. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 2 na wa 3.
Biblia inasema, au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Hili sitaliongea sana. Mtahukumu ulimwengu, mtahukumu malaika. Lile neno kuhukumu maana yake not only to judge but also to manage.
Oh, okay.
Yeah.
Asante.
You will manage angels.
Asante.
Malaika watatii sauti yako kwa sababu ni sauti ya Bwana.
Amen.
Wewe ukiongea, Bwana ameongea.
Amen.
Mm.
Malaika katika renki ya kiroho ni wadogo kwako kwa sababu ya kitu kimoja, umeunganishwa na roho ya Bwana. Sio wewe tena unayeishi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuongea wewe kama wewe. Malaika anaitii sauti ya kwako kama anavyoitii sauti ya Bwana. Anasema, je, hamjui ya kwamba mmepewa kuhukumu hata malaika? Anasema, na kama mmepewa kuhukumu hata malaika, mnashindwaje kuhukumu mambo ya ulimwengu huu? Mnashindwaje kutawala mambo ya ulimwengu huu? Umeona mentality yake? Yaani yeye anavyotuona tumeaminiwa kabisa kuhukumu ulimwengu mzima mpaka malaika. Yaani Mungu ametuamini. Unajua hiyo ni Mungu, God has faith in you.
Yeah.
Mungu ana imani na wewe
Amen.
kwamba una uwezo wa kumiliki Edeni, una uwezo wa kutawala Edeni, una uwezo wa kutawala mpaka malaika. Haleluya.
Amen.
Ahadi ya 11. Ya 10, sorry. Mamlaka ya kutiisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Amen.
Mm. Mm.
Mamlaka ya kutiisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Sema nguvu zote.
Nguvu zote.
Nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hiyo ni ahadi ya agano. Amefanya agano na wewe kwamba amekupa mamlaka yake ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Sio baadhi ya nguvu za yule adui jamani, nguvu zote.
Uh-huh.
Niwape siri. Kuna siku Yesu alikuwa anatoa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajaribu kutoa pepo wakashindwa. Alivyorudi Yesu wakasema tumeshindwa kumtoa huyu pepo. Yesu akasema aina hii, yani aina ile ya mapepo haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kama kulikuwa kuna aina ya mapepo ambayo unakuja mkiambiwa umevimbiwa chips utakesha, yaani ni mpaka huo umefunga na kuomba. Lakini mimi nawaambia,
Mm-hmm.
wakati Yesu anayasema hayo alikuwa hajakurithisha jina lake,
Hey, wow.
Yeah.
kwa sababu damu yake ilikuwa haijamwagika msalabani.
Yes.
Sasa hivi pepo halitoki kutokana na jitihada ya mtumishi kufunga,
Uh-huh.
Yeah.
linatoka kutokana na delegated authority,
Yes, mamlaka.
Yes.
mamlaka uliovishwa ambayo sio ya kwako.
Yeah.
You're right, sir.
Kufunga, unafunga kwa sababu ya nidhamu yako wewe na Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu, sio ili pepo litoke.
Sawa, kweli.
Mm-hmm.
Sasa hivi mapepo yanatoka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka iliyo kwenye jina la Yesu, sio kutokana na umahiri wako wa kujitesa kimwili. Halo, kuna mtu amenisikia?
Amen.
Yaani iko tu hivyo. Pepo linatoka kwa delegated authority. Ngoja niwaonyeshe authority inavyofanya kazi, mamlaka inavyofanya kazi.
Yes.
Mamlaka Mimi nikimpatia huyu authority, neno authority au mamlaka limetokana na neno la Kiingereza author. Author ni mtu anaye mwandishi. Mfano mimi ninatunga kitabu ni mwandishi, au ninaandika sheria ni mwandishi, ninaitwa author. Nikimpatia huyu authority, nimempatia kuyasema yale niliyoyaandika mimi kana kwamba ni ya kwake, ndio nimempatia authority, mamlaka. Ndio maana Ikulu ya Tanzania imetengeneza kitu kakiita mamlaka ya kodi na mapato. Wale sio Ikulu, ila wana mamlaka ya kuchukua hela yako. Kuna mamlaka ya airport na bandari, kuna mamlaka ya maji. Wale hawatawali nchi, wana mamlaka tu ambayo wamepewa kutoka juu kuzungumza kwa niaba ya. Haleluya. Rais anapotuma FFU kwenda sehemu kutuliza ghasia, rais mwenyewe unaweza kukuta hayuko fiti, hawezi hata kukimbia mita 100, anatweta ulimi huko hapo, hawezi hata kushika kirungu akapiga mtu, lakini ana uwezo wa kusema yule apigwe kirungu. Sasa wale wapiga virungu wao ndio wanafanyishwa mazoezi kila siku, wanaruka kichurachura, wanapiga push up, wanapiga kwata kila asubuhi, wanakimbia, wanafanya hiki, wanafanya kile, ila all they have is the authority, not the power.
Mm.
Yeah.
The power sits with the president. Nguvu iko kwa rais. Wao wana mamlaka tu ya kutekeleza amri yake. Ukamilifu na nguvu iko kwa Bwana.
Yeah.
Aha.
Sisi tuna mamlaka tu.
Yeah.
Pepo, kwa jina la Yesu toka. Kwa jina la Yesu achia. Pepo linaweza kusema hata wewe unanitoa mimi. Unasema mimi nakutoa wewe. Hukumbuki ulichofanya jana? Nakumbuka vizuri kabisa. Lakini bado amri iko pale pale. Wewe toka. Mimi niliyefanya hicho unachokikumbuka jana, ninakwambia uondoke kwa jina la Yesu aliyenituma. Ukishatoka ndo muende mkazungumze kuhusu nilichofanya. Mamlaka has got nothing to do with your perfection.
Yes, sir.
Mamlaka haihusiani na ulivyo, inahusiana na alivyo aliyekutuma. Mmewahi kuona vitrafiki vingine kembamba, kamtu kadogo kembamba kweli kweli, lakini akivaa ile uniform na kofia kuonyesha mamlaka, Scania linakuja kule limepakia simenti lina tani 70, kanaingia tu barabarani kwa kujiamini, anavuta mkanda, anaingia tu, anafanya, ananyosha mkono hivi, lile gari linakuja linasimama, na amesimama. Akishanyosha mkono hivi dereva akauona, anaendelea kusimamisha hao wengine, anajua yani huyu hapa akija ataishia hapa, atasimama hapa. Kama mtu kana kilo 60 anasimamisha gari na kilo 70,000 anasimama.
Mamlaka.
Why? Authority. Sasa je, vipi kama yule traffic huwa anapiga mke wake nyumbani? Dereva anatakiwa atii kusimama.
Yeah.
Akisimamishwa traffic amepiga mke wake nyumbani, amekuja barabarani, pasa nakuuliza.
Hai.
Traffic amepiga mke wake nyumbani, amekuja barabarani, amesimamisha gari, litasimama halitasimama?
Itasimama.
Lakini mbona na yeye ana makosa?
It's a family business.
Mbona amepiga mke wake?
Family business.
Family matter hiyo.
Kwa kweli.
Hiyo ni family matter.
Family matter hiyo.
Hayo ni masuala ya huko, hayakuhusu.
Wewe simama.
Inayokuhusu wewe kofia.
Mama.
Anapokusimamisha ana kofia kichwani, baba yangu simama.
Ah.
Utaishia pabaya. Huwezi kushuka pale ukasema namtaka mkuu wa kituo, mbona na huyu bwana amepiga mke wake. Yaani hiyo haihusiani kabisa. Tena utakuwa umetibua kabisa mambo kwamba umesemaje?
Kosa limeongezeka.
Umesemaje kuhusu poti? Wanaitanaga poti. Umesemaje kuhusu afande?
Officer.
Wewe unazungumza kwa ofisa wa serikali.
Kesi imebadilika.
Cha kwanza utaambiwa ni baba, chuchumaa chini.
Yeah. Vua mkanda.
Hebu chuchumaa, mengine utaongea ukiwa chini, chuchumaa chini.
Eti ukiwa
Kwa sababu gani?
Vua mkanda.
Biblia inasema ni nani anayeweza kuwashitaki?
yeah, kushtaki.
Nani anayeweza kuwashtaki wale wana wa Mungu? Nani anayeweza kuwahukumia adhabu?
Wale ambao Bwana
Yeah.
Nani?
amewahesabia haki.
Kwa sababu aliyewahesabia haki ni Bwana.
Ndio.
Da.
Amewahesabia haki.
Se.
Amewahesabia. Unajua kitu kinapohesabiwa, anaweza jihesabuni mmekufa.
I say.
Jihesabuni yeye.
Sio kama umekufa wewe tu unajihesabu
Kwamba nimekufa.
Usije eh.
kama nimekufa. Hujafa. Upo, tumekuona, si umevaa suti?
Ila nimejihesabu.
Ila umejihesabu kama umekufa. Na kwa sababu umejihesabu, basi ndivyo ilivyo.
Da.
Umekufa kwa habari ya dhambi.
Aya, aya.
Yes.
Umejihesabu tu.
Mm.
Kwa kuna watu Mungu anawahesabia haki, halafu ndivyo ilivyo.
Yeah.
Da.
Amewahesabia haki.
Too much.
Hivi kuna mtu ananielewa? Tuko pamoja eh? Tunayo mamlaka ya kutiisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Yesu akasimama akazungumza na upepo kwamba peace be still, tulia. Ziko dhoruba katika maisha yako zitakuja. Baba amekupa mamlaka ya kuzungumza nazo, kuzituliza. Haleluya. Amekupa mamlaka ya kupoza magonjwa, kufufua wafu, kufanya ishara, maajabu na miujiza. Hebu tuanze kujizoeza hivi vitu kidogo kidogo, tuanze kuvizoeza mpaka viwe ni kawaida ya mafikirio yetu kwamba hiki kinaweza kufanyika kupitia mimi, kinaweza kufanyika kupitia huduma yangu, kinaweza kufanyika. Ahadi ya 12, ya 11, sorry, naona niko faster. Ya 11, kuunganishwa na Kristo. Tumeunganishwa na Kristo. Sio wewe tena unayeishi, bali Kristo anaishi. Paulo anasema tumefufuliwa pamoja naye. Maana yake hata ufufuo tumekwisha kuupitia. Tumefufuliwa pamoja naye. Anasema tumeketishwa pamoja naye mahali pa juu katika ulimwengu wa roho. Tumeketishwa, sio tutaketishwa. It has already happened. Your position is not in your body. Your position is where he is. Sehemu yako sio katika huu mwili hapa duniani. Sehemu yako wewe ya asili ni pale alipoketi Kristo. Akasema ili nilipo mimi nanyi muwepo. Alikuwa hazungumzii baada ya kufa au baada ya unyakuo. Anasema ninakwenda kuwaandalia mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Baadaye Paulo anakuja anasema tayari tumekwisha kuketishwa na Kristo kule. Alipokuwa anakwenda kuandaa amekwisha kuandaa. Tumeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo maombi yangu na hata malalamiko yangu kwa Bwana, namna ninavyoongea, siongei kutoka duniani kwenda mbinguni. Ninaongea katika spiritual position kutoka mbinguni, nina decree kuja duniani.
Yes.
Ninaongea kutoka kule nimeketishwa kuja duniani. Haleluya.
Yes.
Hiyo ndio ahadi ya Agano Jipya. Tumeketishwa pamoja naye. Na hakuna kitakacho, kwa sababu tumeketishwa pamoja naye, hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu.
Eh.
Hakipo.
Amen.
Mara nyingi Ibilisi anajaribu kuja kukushawishi kwa hofu kama Mungu wako hayuko pamoja na wewe,
Okay.
Yeah.
Mungu wako amekuacha, Mungu wako hakusikilizi.
Mm.
Lakini Mungu ahadi zake ni amina na kweli, na Mungu sio mzito katika ahadi zake.
Mhm.
Mungu yale ambayo ameahidi katika agano ambalo amekupa ushiriki pamoja na mwanaye, yale yote atayatimiza kila moja. Lakini hakikisha ni Mungu amekuahidi, hujajiahidi kwa mafikirio yako mwenyewe na kwa tamaa zako.
Okay.
Yaani unajua tamaa inaweza kukuahidi kabisa ukadhani Bwana amesema. Oh, ninaiona V8 0 kilomita. Unaiona wapi? Umeionaje?
Yeah.
Huwezi tu ukaanza kuona Land Cruiser V8. Hakikisha ni Bwana kweli amekuonyesha. Mara nyingi Mungu hata kuonyesha sana V8. Atakuonyesha kwanza kazi yake.
Yeah. Yeah.
Atakuonyesha wajane, atakuonyesha yatima mara nyingi. Atakuonyesha vitu vinavyohusu kazi yake ili utafute kwanza ufalme wa Mungu, halafu mengine yote yanakuja bila kuombwa.
Yanakuja baadaye.
Yeah.
Yeah.
See. Wow.
Malimbikizo yanakuja.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Angalia maombi yako mengi ni yale mengine ya kuzidishwa ndio unayatafuta, lakini ishu za ufalme hujaanza nazo. Unataka yale mazidisho kwanza. Nataka hiki, nataka kile, nataka kile. Lakini jioni ya leo Mungu anatukumbusha kwamba agano lake lina ahadi. Tena hata hizo ambazo nimezilisti hapo 11 ni kama nusu. Chukua muda kupita katika vitabu vya Paulo, pita katika zile Injili, soma, utaanza sasa kuzitambua ahadi ambazo Mungu ameziweka katika agano tulilo nalo, vitu ambavyo una uwezo wa kusimamia ukakataa kwamba hapana, Ibilisi, hiki hautafanya katika familia yangu kwa sababu baba yangu hakuahidi hiki.
Mm.
Hiki hautatenda katika familia yangu kwa sababu Mungu wangu hakuahidi hiki.
Oh yes.
Hiki hautafanya katika kanisa nililopo kwa sababu Mungu wangu hakuahidi hivi, aliahidi hivi. Hizi ndio ahadi za Bwana. Haleluya. Angalia Yesu alivyokuwa anabishana na shetani. Walikuwa wanabishana hivyo hivyo kwenye zile ahadi ambazo Mungu alikuwa ametoa. Imeandikwa.
Yesu alikuwa anasimamia imeandikwa. Shetani anasema imeandikwa. Shetani anapokujaribu, haji kujaribu namna wanadamu tunafikiria. Hapana, anakuja kujaribu kwa kile anachokijua unajua kuhusu Mungu.
Yeah.
Mm, okay.
Kwa hiyo Yesu alimshinda Ibilisi sio kwa maombi, sio kwa kukemea, ila kwa ujuzi wa neno la Mungu, kwa ujuzi wa yale ambayo Mungu aliyaongea, ndio alimshinda pale. Imeandikwa. Shetani anasema imeandikwa, anaambiwa imeandikwa pia. Imeandika, imeandikwa pia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama hujui agano lako, shetani atakapokuja katika saa ya kujaribiwa kwako, utamwambia imeandikwa nini? Shetani hakemewi, mapepo yanakemewa. Labda na hiyo nitakuja kuiongea siku nyingine. Shetani hata siku moja hakemewi kwa jina la Yesu, hatoki. Sababu ndio kazi aliyopewa.
Yeah.
Huwezi kumtoa kwenye kazi ya Mungu.
Kwa kweli.
Hiyo imewaamsha. Yesu alipobatizwa, Biblia inasema kisha Roho wa Mungu akamuongoza kwenda jangwani ili ajaribiwe na shetani. Neno la Kiyunani ajaribiwe pale maana yake ili awe approved, athibitishwe amekidhi viwango vya uokozi, amekidhi viwango vya uwana. Akakabidhiwa na Roho wa Mungu kwenye mikono ya Ibilisi for 40 days and 40 nights.
Yeah.
Yes.
Siku 40 ameshinda mikononi mwa Ibilisi. Biblia inasema kisha shetani akamchukua Yesu akampeleka mpaka kwenye kilima. Shetani alimchukua Yesu. Ina maana usafiri ulikuwa wa nani?
Transport.
Yeah.
Na kwa sababu ni Mungu alikuwa amemkabidhi. Siku 40 humsikii Yesu akasema kwa jina langu toka, kwa jina langu na kukemea na kuchana na wembe, kwa jina langu na kukata mkia. Husikii vitu vya namna hiyo. Ibilisi na Kristo wanaongea neno.
Da.
Imeandikwa, jitupe.
See.
Imeandikwa, usimjaribu. Imeandikwa, fanya hivi. Imeandikwa. Wanacheza na knowledge. Mpaka Ibilisi aliposhindwa, Biblia inasema shetani akamwacha hata wakati mwingine tena. Sio kwamba alikuwa amemwacha permanent.
Yeah.
No. Hata wakati mwingine tena ni kazi yake.
Kujipanga tu.
Ndio maana Roho wa Mungu akamuongoza akampeleka jangwani ili ajaribiwe na shetani. Alipotoka pale akawa amekidhi viwango vya kubeba dhambi zako, kwa sababu amemshinda shetani, sio kwa kukemea, sio kwa maombi, kwa ujuzi wa Mungu.
Mm. Wow.
Yeah.
Imeandikwa. Ndio maana shetani hakemewi. Watu wanazungumza vitu vya ajabu. Oh, shetani ukitaja jina la Yesu anaungua, anaanguka chini. Umesikia wapi? Amekaa na Yesu, amemtunza Yesu, amemhost 40 days.
Hiyo kumhosti imeniumiza sana.
Siku 40 yuko naye.
Mwenyeji wake.
Yes.
Ah, kumhosti imeniumiza sana.
Pale ilikuwa ni lazima apitie. Ndio maana kuna vitu vingine kwenye maisha yetu tunahitaji sana kumjua mwana wa Mungu, kwa sababu sio vyote vya kukemea, vingine ni vya kurespond.
Yeah.
Sijui kama naeleweka. Some things you respond, you don't just rebuke.
Yeah.
Kuna vitu vingine unajibu kutokana na unavyomjua baba yako kwamba hapana, sitakufa njaa. Aliahidi hata nipungukia kabisa, hata niacha kabisa.
Yes.
Alisema naye atakuwa na mimi hata ukamilifu wa dahari. Alisema mimi ni mwana wa pendo lake. Amesema mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni chumvi ya ulimwengu, na yeye hajawahi kujikana wala kudanganya.
Yes. Yes.
Kuna vitu fulani kutokana na knowledge aliyokisema kuhusu wewe, una uwezo wa kuleta hoja kwa shetani.
Yes.
Da.
Mapepo au ndo kama nzi wa kiroho unafukuza kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Wanatoka kwa wale. Sababu shetani jinsi alivyo, pepo anaweza akamuingia mtu, shetani hawezi.
Oh.
Yeah.
Hehe.
Yes.
Oh.
Shetani hawezi kumuingia mtu.
Yeah.
Sababu naye na mwili ni malaika. Malaika hawezi kumpagawa binadamu.
Yeah.
Malaika ana mwili, wa kwako umetengenezwa kwa udongo, wa kwake umetengenezwa kwa moto.
Okay.
Angels ni roho zilizoko katika miili. Pepo ni roho zisizo na mwili. Ndio maana zinaitwa disembodied spirits.
Yeah.
Roho chafu au roho ambayo haiko kwenye inventory ya Mungu.
Yeah.
Tuko pamoja?
Mnaonaje kuhusu knowledge ya Mungu, eh?
Eh.
Knowledge ya Mungu.
That's right.
Tukimfahamu Mungu tunaweza kujua jinsi ya kunegotiate katika mitaa ya ulimwengu wa roho.
Yes.
Kuna vitu vingine mna spend too much time kukemea ambavyo sio vya kukemea. Unahitaji kujua. Huangamii kwa kukosa kukemea, unaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa siku zote ndio ambayo yanatufanya tukalishwe chini.
Yeah.
Sawa.
Hata uchawi unajua ni maarifa. Kuna sehemu umezidiwa.
Eh. Mm.
Yaani kuna sehemu kuna mtu amekuzidi ujuzi wa ulimwengu wa roho. Kuna mchungaji fulani alikuwa pale Dar es Salaam. Alikuwa na shida. Mchungaji wa kanisa ya kiroho haya. Alikuwa kila wakipika ugali na mke wake, waanze kula ule ugali unaliwa. Unaliwa mbele yake. Ghafla akakuta robo, nusu, robo tatu kuisha. Huku anaona. Akawa amemwomba mmoja wa vijana wangu aende kuomba naye. Akawa amekwenda kule. Akamwambia mtumishi, hapa hamna chochote hapa. Ni kwamba tu hao wamekuzidi ujuzi. Hii haina uchungaji, haina maombi, haina nini. Ndio akakaa akazungumza naye kwa habari ya Kristo. Anamwambia mchungaji wa zaidi ya miaka 15 habari ya Kristo nje ya dini, Kristo ndani ya mtu, tumaini la wokovu.
Yeah. Yeah.
Wow.
Akamwambia sana kuhusu ile na kwamba na unga ulioko katika hii nyumba na wenyewe umeitwa kwa jina lako, na ugali ulioko hapa umeitwa kwa jina lako, wala hata uhitaji kuombea wa ugali, unahitaji kitu kushukuru, kwa sababu siku umenunua viliitwa kwa jina lako
Chakula.
Asante.
ambalo ni jina la Kristo. Hebu tuone huyo mwenye njaa baada ya kumfahamu Kristo, nani anakuja kumega ugali, tuone. Kuanzia ile siku ndio ikakoma, ikawa mwisho. Kuna binti yangu mwingine alikuwa anasumbuliwa na majini sana. Yanakuja yani nyumbani, yani chumbani kwake kunakuwa kama kuna mkutano wa injili. Yanaongea, yanapiga kelele mpaka anashindwa kulala. Yanazungumza hili linasema hiki, mengine yanabishana na anayesikia kwa masikio haya. Yanagonganisha vyombo. Akasema mtumishi, nifanyaje, nimeteseka. Na yule binti nilikuwa nampenda sana. Sasa nikamwambia Roho Mtakatifu, hebu nisaidie kitu tunafanyaje? Nimfundishe akakemee kwa namna gani? Yaani akakemee vipi?
Kwa kweli.
Kwa sababu ilimtia hasira, anashindwa kulala.
Yeah.
Nikasema bwana sikiliza, wewe nenda tu chumbani. Nikamwambia hizo vimbwanga huwa vinaanza saa ngapi? Akaniambia muda ambao unakaribia kuanza. Nikasema wewe nenda nyumbani, usiogope. Ukifika ule muda yanakaribia kuanza yale mambo, sema hivi, sema majini na mapepo mlioko humu ndani, ninajua na nyie ni viumbe. Inawezekana mnatafuta sehemu ya kukaa kwa sababu hamna nyumba za kwenu wenyewe. Hasa kwa sababu mmeamua kukaa humu ndani ninamoishi mimi mwana wa Mungu, mkae kwa adabu, laleni mnapolala,
No.
mtalala mnapolala. Sasa nisikie anaongea mtu. Nikamwambia baada ya hapo, wewe ongea na baba yako mambo mengine kabisa, usiongee kuhusu hii. Yaani hii hayo majini wewe unayatosha wewe kama wewe. Yesu usimsumbue.
Ah.
Akafanya hivyo, anarudi na ushuhuda wa ajabu, anasema baba, huwezi kuamini, ile shida imekoma, imekoma. The first day nimefanya vile imekoma. Nikasema ndio, tunasimamia tu position yetu katika Kristo, sio kila kitu cha kumsumbua baba.
Ah.
Unajua baba akiwa na kampuni alafu ana watoto wanafanya nao kwenye kampuni, sio kila kitu mafundi wanataka kwenda kumuona baba moja kwa moja ofisini. Hamna vingine wana wanadili navyo huku. Kwamba hebu niletee hiyo karatasi, unampelekea mzee ya nini? Shida ni nini hapa? Ah, kuna mafundi wamegombana, waambie waje ofisini kwangu. Baba mwacheni.
Wow.
Mm.
Oh.
You're right, sir. Very right.
Hey.
Kabisa.
Kuna mambo tunayamaliza sisi kama sisi mtumishi, kwa sababu nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Yeah.
Hakuna kinachoweza kuwadhuru. Nimewapa mamlaka. I have delegated authority. Nimewapa mamlaka. Handle issues. Handle your father's business. Shughulikia kazi ya baba yako. Haleluya. Wangapi wametiwa moyo na hili neno?
Amen.
Amen.
Hili ndilo agano ambalo baba ametupatia. Tunatimiza ile kazi ambayo baba yetu Adamu aliishia katikati. Nendeni mkatawale.
Yeah.
Mkatawale ndege wa angani, mkatawale wanyama, mkatawale vitu mbalimbali, mkaitawale dunia. Tumewekwa hapa duniani kuifanya kazi ya Mungu, lakini tumewekwa vile vile kutawala pamoja na Kristo. Haleluya.
Amen.
Usisahau hizo ahadi.
Kwamba hizo ahadi zipo. Ninaomba kwa hii inakuwa recorded na watu wengi wanarekodi, wengine wanarekodi video. Hebu isikilize tena na tena zile ahadi, uzimemorize. Mara nyingine hata unapotembea huwa unazizungumza ahadi ambazo na wewe umezikuta kwenye Biblia za Agano Jipya. Sema ile ahadi, nimeahidiwa hivi na hivi, nimeahidiwa vile, Bwana ameniahidi, Bwana amesema katika agano lake, amefanya agano na moyo wangu kuhusu hiki na hiki. Halafu utakuta vinaanza kuinua imani yako, kwa sababu ni Mungu ameahidi, ambaye ahadi zake ni amina na kweli. Haleluya. Unapozidi kuamini ndivyo agano linavyozidi kufanyika imara ndani yako, ndivyo ahadi zinavyozidi kufanyika imara ndani yako. Na unapozungumza ulikuwa unazungumza na mamlaka ya agano ambalo Mungu amekupatia. Hata yaje mateso ya namna gani, hata kuja uharibifu wa namna gani, bado ukiri wako utabakia ule ule, kama mwandishi wa tenzi alivyosema, na kaburini imba, Yesu roho aponya. Hatutapindisha usemi wetu kwa sababu ya shida zinazokuja. Sisi ni watu wa agano. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mimi ni mtu wa agano.
Mimi ni mtu
Hebu mwambie tena akusikie.
Mimi ni mtu wa agano.
Mwambie tena akusikie.
Mimi ni mtu wa agano.
Haleluya.
Amen.
Wewe una agano na Mungu.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu kabisa. Una roho wa Mungu ndani.
Amen.
Umeahidiwa ufalme mwema.
Amen.
Umeahidiwa uzima wa milele. Umeahidiwa vitu vinavyoshikika. Umeahidiwa mamlaka juu ya vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Amen.
Hizi ndio ahadi zilizopo katika Agano Jipya, na tutazishikilia na kumshukuru Mungu katika hizi. Haleluya. Mungu awabariki sana.